Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Putin asisitiza kupanua ushirikiano wa pande mbili na Qatar. Rais Putin amekutana na kufanya mazungumzo kwenye ikulu ya nchi hiyo Kremlin na Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar, na kusema nchi yake inategemea ushirikiano wenye manufaa na Qatar na kwamba kuna maendeleo yanayoonekana katika uwanja huo. Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika huko Moscow, rais wa Russia ameongeza kuwa kamati ya pamoja ya mawaziri wa nchi mbili itaainisha mpango jumla kwa ajili ya kustawisha uhusiano na kuongeza kiwango cha mabadilishano ya kibiashara kati ya pande mbili. Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika jana huko Moscow, rais wa Russia ameongeza kuwa kamati ya pamoja ya mawaziri wa nchi mbili itaainisha mipango jumla kwa ajili ya kustawisha uhusiano na kuongeza kiwango cha mabadilishano ya kibiashara kati ya pande mbili. Katika mazungumzo hayo Kremlin, waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani pia amesema amekuja Moscow na ujumbe kutoka kwa Amir wa Qatar kuhusu uhusiano wa nchi mbili na majadiliano juu ya masuala yenye maslahi kwa nchi mbili hizo. Kabla ya mazungumzo ya Rais Putin, waziri wa mambo ya nje wa Qatar alikuwa na mazungumzo na mwenzake wa Russia Sergei Lavrov. Katika mazungumzo hayo, Lavrov na Abdulrahman Al Thani walijadili na kuchunguza njia ya kuimarisha ushirikiano wa pande mbili za Russia na Qatar, masuala ya kimataifa na kikanda, hususan kuhusu vita vya Russia huko Ukraine na njia za kufikia ufumbuzi wa kidiplomasia wa mgogoro huo, faili la nyuklia la Iran na matukio ya Palestina, Yemen na Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Qatar alielekea Moscow, mji mkuu wa Russia, kwa ajili ya mazungumzo na viongozi wa nchi hiyo. Moja nyanja muhimu zaidi ya ushirikiano kati ya Moscow na Doha ni sekta ya kilimo. Mauzo ya bidhaa za kilimo kutoka Russia hadi Qatar yameongezeka maradufu kuanzia Januari hadi Mei mwaka huu ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2022. Kwingineko, tutazame chokochoko mpya zilizoanzishwa na Biden kuhusiana na China. Rais Joe Biden wa Marekani siku ya Jumanne ya wiki hii alimfananisha mwenzake wa China Xi Jinping na madikteta. Akizungumza katika harambee ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kampeni zake za uchaguzi kaskazini mwa California, Biden amesema hasira ya Xi Jinping ilichochewa na tukio la Februari, tukio ambalo puto la China ambalo Washington inadai lilitumika kwa ajili ya ujasusi liliruka juu ya anga ya Marekani, lakini lilitunguliwa na ndege za kijeshi za nchi hiyo. Joe Biden amesema jambo lililomkasirisha sana Xi Jinping nilipolitungua puto hilo lililokuwa na vyumba viwili vilivyojaa vifaa vya kijasusi ni kwamba hakujua kuwa lilikuwa hapa. Ninamaanisha ninachosema. Ilikuwa aibu kubwa kwa madikteta wakati ambapo hawakujua kilichotokea. China imejibu kwa hasira matamshi hayo yaliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden ya kumfananisha Xi Jinping na madikteta. Wizara ya mambo ya nje ya China imeyataja matamshi ya Joe Biden kuwa ni ya kijinga na ya kutowajibika ya kisiasa na kwamba yanakiuka hadhi ya kisiasa ya China. Ni vyema kutambua kwamba Russia ikiwa ni mshirika wa karibu wa China ambayo ina mitazamo na maslahi ya pamoja na Beijing katika kukabiliana na tawala za kibeberu za magharibi zikiongozwa na Marekani, imechukua msimamo dhidi ya matamshi hayo ya kudhalilisha ya Biden kwa mwenzake wa China. Msemaji ikulu rais wa Russia Kremlin amesema hili ni dhihirisho jingine la kupingana kwa sera ya kigeni ya Marekani ambayo kwa upande mmoja inaonyesha kutotabirika kwa Washington na kwa upande mwingine inaonyesha sera za kigeni ya kiimla na mahubiri ambayo hayakubaliwi na nchi nyingi, na idadi ya nchi hizi inaongezeka. Licha ya madai ya Marekani ya eti kujaribu kuboresha uhusiano na China na kupunguza mivutano katika uhusiano wake na Beijing, jambo ambalo lilidhihirishwa na ziara za hivi majuzi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Beijing na kukutana kwake na maafisa wakuu wa China. Lakini matamshi mapya ya Biden yanaonyesha kuwa Washington sio tu kwamba haijabadilisha msimamo wake wa chuki dhidi ya China, lakini pia imemkashifu na kumvunjia heshima rais wa China kwa kutumia maneno ambayo yanakinzana na desturi za kisiasa na kaida za kidiplomasia. Matamshi hayo ya Joe Biden yametolewa huku wachambuzi wengi wakisisitiza kuwa safari ya Blinken nchini China iliyolenga kupunguza mivutano kati ya Beijing na Washington haikuwa na mafanikio. Katika mazungumzo yake na Blinken, Rais Xi Jinping wa China alisisitiza kuwa Washington inapaswa kuheshimu China, maslahi na haki zake za kisheria. Blinken pia alisema baada ya safari yake ya siku mbili mjini Beijing na mazungumzo yake maafisa wa China akiwemo rais wa nchi hiyo kwamba hakuna maendeleo yoyote yaliyopatikana katika kurejesha mawasiliano ya moja kwa moja ya kijeshi na serikali ya China. Ziara Blinken mjini Beijing ilikuwa ya kwanza ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani nchini China katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Na tangu hapo awali maafisa wa Marekani na wachambuzi wa mambo walitabiri kuwa haitafanikiwa katika kutatua hitilafu zilizopo kati ya nchi hizo mbili na wala haitakuwa na matokeo chanya katika kuboresha uhusiano wao uliodorora. Waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang alisema katika mkutano wake na mwenzake wa Marekani Antony Blinken kwamba uhusiano kati ya China na Marekani uko katika kiwango cha chini kabisa, jambo ambalo ni kinyume na maslahi ya nchi zote mbili. Pia amesisitiza kuwa Taiwan ndiyo suala kuu katika uhusiano kati ya China na Marekani na ni hatari kubwa zaidi katika uhusiano huo. Kabla kidogo ya safari ya Blinken huko Beijing, wizara ya mambo ya nje ya China ilitoa taarifa ikionya Washington kuhusu kuingilia masuala ya ndani ya nchi hiyo. Beijing ilitilia mkazo ulazima wa kukomesha njama za kudhoofisha mamlaka ya China, usalama na maendeleo yake zinazofanywa na Marekani kwa kisingizio cha ushindani, na kuongeza kuwa Washington inaitambua Beijing kwa mpinzani wake mkuu na changamoto muhimu zaidi ya jiografia ya kisiasa, na hilo ni kosa kubwa katika tathmini yake. China na Marekani zinahitilafiana katika masuala mbalimbali, kuanzia biashara kati ya nchi hizo mbili hadi masuala ya utawala bora na hali ya haki za binadamu. Himaya na misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Taiwan, ambayo China inaitambua kuwa ni sehemu ya ardhi yake, imeibua wasiwasi wa kuzuka makabiliano ya kijeshi kati ya Beijing na Washington juu ya kisiwa hicho. China inapinga vikali kuwepo kwa majeshi ya Marekani katika eneo hilo. Beijing pia inataka kuondolewa vikwazo na kukomeshwa vizuizi katika njia ya maendeleo ya kisayansi ya China. Sambamba na hayo, Marekani imezidisha udhibiti wa mauzo ya bidhaa na teknolojia kwa China kutokana na kile ilichokiita ushirikiano wa taasisi na makampuni ya China na jeshi la nchi hiyo au ukiukwaji wa haki za binadamu. Licha madai ya maafisa wa serikali ya Biden kuhusu kuwepo ushindani sawa na China na kukomesha mivutano katika uhusiano wa nchi mbili, pamoja na safari ya hivi majuzi ya Blinken huko Beijing, lakini kinachoonekana zaidi kupitia misimamo na hatua za Marekani dhidi ya China tangu Biden achukue madaraka ni juhudi za Washington za kukabiliana na Beijing katika nyanja zote za kiuchumi, kibiashara, kijeshi, kisiasa na kadhalika. Kwingineko, inaelezwa kwamba Ukraine haitaweza kupata mafanikio ya kimkakati katika medani ya vita. Wakati wa mashambulizi, vikosi vyake vyenye silaha vinapata hasara kubwa, wanasema wataalamu wa Baraza la Uhusiano wa Kigeni la Ujerumani DGAP, Christian Mölling na Andreas Rasi, kulingana na ZDF. Ni wazi mashambulizi ya kupinga bado hayajaboresha mkao wa Ukraine kwenye uwanja wa vita kimkakati. Majeruhi ni wengi, walisema, na kuongeza kuwa makazi yaliyokombolewa ni madogo sana au hayana umuhimu kimkakati. DGAP au DGAP pia walibainisha kuwa Kiev haina uwezo kwa ajili ya ulinzi hewa, ufanisi na uzoefu na kisi wa anga. Vikosi vya Ukraine havina ulinzi kabla ya anga ya Urusi, wataalamu walibaini. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya majaribio yasiyo na matokeo tangu Juni 4. Mnamo Juni 22, katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev alisema kuwa Ukraine imepoteza zaidi ya wafanyakazi 13,000 tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Rais wa Urusi Putin pia alisisitiza kwamba vikosi vya Ukraine vimeshindwa katika pande zote. Wakati hayo yakishika kasi, nchi za Magharibi inaelezwa kwamba zinaweza kusambaza vifaa vya ziada vya kijeshi kwa Ukraine, lakini hazina idadi isiyo na kikomo ya wafanyakazi wa kufanya kazi nao, ikimaanisha kuwa nchi za Magharibi zina nia ya kupigana na Urusi hadi rais wa mwisho wa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameeleza hayo katika mkutano na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama. Anasema, ninatambua kwamba hii ni taarifa ya awali kwa sababu haiwezekani kupata picha kamili ya uwanja wa vita, lakini kwa ujumla ni wazi mtu anaweza kuhitimisha kwamba bila shaka inawezekana kusambaza vifaa vya ziada, lakini hifadhi ya uhamasishaji sio isiyo na mwisho, mkuu wa serikali ya Urusi alisema akitoa maoni yake juu ya data ya vifaa vya Ukraine na hasara ya wafanyakazi iliyotolewa na waziri wa ulinzi Sergei Shoigu na katibu wa baraza la usalama Nikolai Patrushev. Inaonekana kwamba washirika wa magharibi wa Ukraine wameamua kweli kupigana na Urusi hadi Ukraine ya mwisho. Wakati mkutano huo, Putin alisikiliza ripoti ya Shoigu juu ya hasara ya Ukraine na kisha akalinganisha habari hiyo na data iliyopatikana na Patrushev kupitia chaneli zingine. Nikolai Platonovich, nilikuomba udumishe maingiliano na wenzako kutoka mashirika mbalimbali ili tuwe na picha yenye lengo la kile kinachoendelea, alifafanua, akiomba maelezo ya jinsi inavyoonekana kutoka kwa mtazamo wa vyombo mbalimbali vinavyoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi. Ni wazi kwamba jukumu kuu liko kwa Wizara ya Ulinzi, lakini hata hivyo mashirika mengine pia hukusanya habari.
Rais wa Urusi aliongeza. Kulingana na Wizara ya Ulinzi na Baraza la Usalama, hasara ya wafanyakazi wa Ukraine imezidi watu 13,000. Putin pia alipendekezwa na jinsi Wizara ya Ulinzi ilivyotathmini matarajio ya vifaa vipya vya kijeshi vya Magharibi. Baada ya kusikiliza ripoti hizo, rais alisisitiza kuwa hifadhi za jeshi la Ukraine hazijaisha na makamanda wa Urusi wanapaswa kuwa na vitendo wakati wa kupanga shughuli za mapigano. Anasema lazima mtu aendelee kutoka kwa dhana kwamba uwezo wa mapema wa adui haujakamilika. Hifadhi kadhaa za kimkakati bado hazijashughulikiwa na ninaomba kukumbuka hili wakati wa kupanga shughuli za mapigano. Ni muhimu kuendelea kutoka kwa kweli hali hiyo. Ni muhimu kuendelea, Putin alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.